Ina maana mmeona mnacheza hapo.
Sina. Si wewe mpangaji wako sina wewe umemtoa wapi na kutujaja mpangaji wako wasiojielewa.
Mpangaji, ukiwapangaji nyumba ya kwako.
Anataka kunidhulumu.
Ah.
Sasa ubaki jinga hapa. Ndio katika kelele tu bwana. Inakuwaje kama na nguo? Shida nini?
Huyu mpangaji wako sijui nani wako mwizi mzulumati vibaya kusimulia. Nimecheza mchezo nawaambia nipe pesa yangu, hataki kunipa pesa yangu.
Huyu mpangaji wako mpya ana shida, hebu mueleze vizuri akuelewe vizuri.
Sina shida, naomba pesa yangu afu uone kama mimi nina shida au nina
Sina, sina,
Sasa
matatizo.
sina.
nasikia tu pesa pesa, lakini sielewi chochote kinachoendelea. Hii tayari ishakuwa tatizo. Na kama lishakuwa tatizo, kuna vitu vitatu vinahitajika hapa. Nivifahamu kwanza tatizo, pili tatuzi, alafu tokeo. Nafikiri ndio kinachoendelea.
Unamaanisha kikao sasa?
Nice.
Ah, tumechoka vikao baba.
Sasa umechoka bwanako, una bahati ya kuwa na mimi mjinga wewe.
Na nani?
Mbavu wewe.
Na nani kikao nahitaji pesa zangu zitoke.
Kila kitu kitakuwa sawa, wewe nenda tu. Ah, na unaona nenda sasa.
Mimi nimetoka hospitali naumwa.
Wewe twende ukanipe hela yangu.
Nisikilize, kama unaumwa nisikilize kwambie. Nisikilize kwanza. Wewe si unaumwa? Twende mama. Usijali. Sasa hicho unachokifanya kwa sababu mimi sielewi.
Mzee bangu.
Usiniambie mambo mzee wangu. Mzee wangu. Kaona kipande cha nani bwana? Cha dereva. Naomba katika mazungumzo haya sitaki kila mtu aongee kujifanyia ndo namna gani vipi. Shida nini kijumbe? Maana nasikia wewe unacho kijumbe sasa hivi.
Eh, mimi naitwa Grace, lakini jina la mtano naitwa Kijumbe. Sikiza nikwambie mzee bangu. Mimi nachezesha mchezo. Sijui unaelewa?
Toka lini? Leo kaa siku ya pili. Au umeniwekea sumu? Hebu toa upuuzi wako huo.
Huyu dada mgeni kaingia. Alivyoingia alikuwa anataka jina la kwanza. Sheria ya mchezo wetu jina la kwanza huwezi kupata. Nikamweka mpaka jina la mwisho. Jina la mwisho limefika. Bado Bela, nikamfuata jana Bela. Bela, unatakiwa utoe hela ya mchezo ya nani? Ya huyu dada mgeni. Umeelewa?
Jina langu Sabu Midera.
Sasa Sabu Midela, whatever the case. Sasa huyu akanambiaje? Akasema mimi hapa sasa hivi najisikia vibaya. Siwezi nikalipa la mchezo. Subiri siku mbili tatu, nitafanyaje? Nitakupeni hela yenu. Usa anigongea saa hizi nimelala na mume wangu na starehe zangu, anabwata. Anabwata. Sielewi mimi. Muulize vizuri mpangaji wako.
Lakini katika hicho ambacho ninachozungumza, ina maana huyu ni mtu wa mwisho.
Mimi sio adui yako, bali ni adui ya matendo yako.
Koma.
Mary binti yangu, mbona siku hizi una tabia ambayo mimi sielewi?
Tarehe 30.
Hela nayo huyu. Bei gani?
Eh, nusu ana huyu, nusu na mimi, nusu ana huyu. Elfu hamsini.
Wewe unatakiwa upe bei gani?
Jumla bado 50,000.
Hapo 50. Nisikilize. Kachukue kitu sio chenye thamani 50,000, ni zaidi ya 50,000. Ili umrudishie, umpe huyu akae nacho. Ili kuepusha nini? Tantalila. Sipendi tantalila.
Hiyo sio kweli.
Sipendi varangati katika nyumba yangu.
Hiyo sio kweli mzee bangu, hiyo sio kweli.
Ila mzee bangu.
Usiniambie mzee bangu. Wewe usimalize kuongea.
Kuna binadamu.
Ah, wewe umesema kuongea.
Baba, ipo siku utakuja kuielewa tabia yangu.
Mary, mbona unaondoka wakati kikao bado hakijaisha?
Mimi na yeye tushamalizana, bado nyinyi wazazi wake mnamzaa.
Kwani tunagombana?
Usipige chapuo. Huyu ndio anatakiwa aongee, sio wewe.
Kwa hiyo mzee bangu nisikize nikwambie. Kwa hapa humu ndani watu hatutaki kuishi kiundugu, si ndio? Mimi niumwe, watu waendelee tu kunidai.
Nisikilize nikwambie, una point ya msingi. Kuma unafanya sera nini? Wewe unajisikia vibaya. Wewe unauma kwa hospitali, mtu arukia drip, kadumbukia si nini nini?
Sasa
Nini? Usiseme mashine, acha kutukana wewe.
Mashine.
Kuanzia leo Teo, ukitoka hapa nyumbani bila taarifa, ndo mara ya kwanza utaonja ladha ya mkono wangu.
Mashine ndio.
Sio mashine.
Sasa kwa maanisha nini?
Yes.
Ah.
Usiwezi yani nina wewe ungeutaka kujua udugu kabla hujakula ya mtu ungeenda kumfuata, ungemfuata kijumbe. Mimi nimekuja kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Wewe unaangalia nini cha kufanya? Wewe unakula tu na domo ya domo.
Yaani hapo kwa sababu hiyo hela kaila bela. Mimi mwenye
hata angekula mtu yoyote, mimi ndio kuntawa. Kachukua kitu chenye thamani ndani.
Na mimi nasema mkanye binti yako, akisubutu tena kumgusa mwanangu au kumwadhibu kwa namna nyingine yoyote vile, tutaelewana vibaya humu ndani.
Shut up. Siongei na wewe, naongea na binti yangu.
Na mwenye umeurefusha mdomo kwa ajili yako unaona nimekula mimi.
Nimeurefusha kitu gani?
Mbona wengine unakuwa nyamaza?
Nimeurefusha.
Kwani vitu vingapi tuneliwa?
Mbona sasa hivi una paniki? Si unaumwa wewe? Wewe unaumwa kwa vile mimi nakudai, naomba pesa yangu.
Msijazie watu. Sijui unanielewa, usijazie watu kabisa. Oh, mimi mume wangu siku mbili hizi anarudi nitampa hela.
Sasa unataka na yangu ya mchezo mimi nahusika nini?
Unataka wewe kama
Naomba yangu, ndio hela yangu.
Hebu
unataka
nisikize kwa tulia.
Hapana, unajikuta nani? Naomba pesa yangu.
Tulia.
Na ehe.
nimekwambiaje? Hela sina.
Teo, nina imani umenielewa.
Ehe, eti nyoko nyoko nyoko.
Nitaongea unisubirie mpaka mume wangu arudi. Kitu changu chochote sitoi.
Wewe mlango kacheza mchezo.
Utakaa unajifanya unaumwa
Eh bwana, nisikilize. Hii nyumba sio ya nani ya upato. Hii nyumba wanaita nini?
wewe.
Mambo yenu ya kike kike. Sitaki kuanzia leo. Na huyu mume wake akija namwambia.
He. Sio mume wako mwambie baba mwenye nyumba, baba
Mume wake anaendesha magari makubwa, eti magari makubwa, anaweza kufanya habari. Mimi akija akirudi hapo nitamwambia na ikiwezekana vipi?
wewe baba mwenye nyumba. Unasema ya mambo hayataki.
Sasa masuala ya mume wake mchezo.
Sasa mimi hela zangu nazipataje?
Subiri kwanza wewe Sabidela, tulia.
Wewe usiniambie, naomba yangu na wewe
Umejikuta
Kasema mume wake akirudi.
nani?
wenyeji hapa, tulia, umejikuta wenyeji.
Wenyeji vipi?
Kontawa, si unaelewa?
Konta na nini? Tunaelewa kuhusu kitu gani?
We mzee, mchezo na mume wake unahusiana nini?
Sasa kwa nini namwambia mume wake arudi?
Mambo mengine ujitue mtu mzima wewe kisheti.
Wewe usinisikilize, usiniambie, usiniite kisheti. Wewe ushawahi kunila mimi wewe? Leta mambo kijinga jinga, tuheshimiane.
Sasa
Na sitaki uanzishe tena mchezo wa kijinga jinga.
baba mwenye nyumba, huo mchezo kama usianzishwe, ila kwanza hela yangu nipewe. Kama hivyo tutakatana mimi mwenyewe kwenye kodi.
Wewe mtoto vipi? Wewe unanipenda wewe unasemaje pumbavu wewe?
Mapenzi yamenchosha rohoni, oh, sipendi tena mapenzi, siyataki tena, yameniumiza roho yangu mimi, yananiumiza roho, sipendi tena, sipendi tena. Mapenzi yananiumiza roho.
Hapo unyama mwanangu, watu sikilizie hapo.
Au sio?
Wao pita vizuri yani mwanangu. Unapiga kidogo, unapiga kwenye ndimo fulani inapanda nini mpaka la.
Sasa basi
Sikilize.
Yamechosha roho. Sasa basi, oh, sipendi tena. Mapenzi sasa basi, mapenzi siyataki tena. Sasa basi, yameniumiza roho yangu mimi, yananiumiza roho, sipendi tena, sipendi tena mapenzi.
Kwa hiyo hapo imekaa mwanangu. Hiyo nyama mwanangu. Hiyo ngoja tunaenda mjini.
Sasa hapa sikia. Tukitoka hapa tunapiga verse ya pili. Tutakupiga verse ya pili, tutakuja tunapiga baki.
Tuingize ile verse ya pili kabisa.
Okay. Hapo sasa tunakuja verse ya pili. Twende.
Nifumanie vijana vikichwa vyao, alafu nitume kila siku ni vijembe kwa mziki wa mwambao, kama siwezi ninume busu nanunua buku tu.
Oa babu. Oa, simu yako inaita.
Fox mwanangu. Ah, umenikata mwanangu.
Oa babu. Zimaga simu unapokuwa studio babu, unazingua.
Achana naye bwana.
Unazingua kana.
Ah, huyu ngoja nikwambie kitu kimoja Fox mwanangu. Huyu demu huyu bwana alijichanganya yeye mwenyewe. Huyu mpangaji mwenzetu, alafu mke wa mtu. Kajishobokesha siku moja nimepiga basi mwanangu. Anasumbua afu mazingira, sasa nakumbuka nilikwambia shida ya demu wangu.
Aliniungia sasa madusko hapo kama 50,000. Mimi nikampelekea kule nikaenda kusolve hilo swala.
Ah, kwa kibenteni mwanangu wangu.
Kibenteni wapi yeye mwenyewe? Yeye mwenyewe ndo kaingia, si unajua? Kaelewa michezo.
Haina noma mzee, au vipi?
Fresh.
Baridi.
Sasa wewe achana naye. Wewe na hata leo wenyewe hatutaonana kwa sababu mimi nataka nikitoka hapo naelekea kwa demu wangu.
Ndio.
Kesho nitamuongopea nilitoka studio hivi.
Baridi.
Sasa sikia.
Hapo tusikilize verse afu turudi kwenye upande wa baki.
Hebu Hebu tusikilize hii.
Nifumanie video na vipicha vyao, alafu nichune.
Mbona imekaa unyama hiyo?
Kila siku ni vijembe kwa mziki wa mwambao, kama siwezi ninune, busu nanunua kuku laki, alafu
Wa anatoka kwa
Hatari.
chengine hata nsipate.
kali, alimuona ni kali.
Kila siku kampikia majongo jongo, analazimisha nile misitake, majangano nikabili kufata sifi, ila cha moto.
Basi mwanangu hapo unyama.
Poa vipi?
Shwari, uko poa?
Poa sijui.
Wewe unatoka wapi sasa?
Ah, nimetoka zangu huko sokoni na nyumbani.
Okay. Mwenyewe nimetoka zangu studio hapo, kwa kutengeneza ngoma moja kali sana. Unyama mwenyewe ukiona na yaani ukisikia nafikiri utaipenda. Vipi lakini?
Ah, safi tu. Sasa mwenzio vipi kuhusu ile hela? Maana kama nilivyokutumia message. Sababu midela kanikaa kuni hatari.
Message zako nilikuwa naziona. Niliona message ulinipigia lakini muda ule sasa wakati unanipigia mimi ndio niko studio na record. Kwa hiyo ilikuwa ngumu mimi kuweza kufanya kitu chochote, si unajua? Lakini pia usiwaze kuhusiana na hiyo situation ya hiyo pesa, kuna michongo yangu mimi na set, ushaelewa? Hapa karibuni kuna show naenda kupiga za live afu nini mimi mwenyewe madusko nitaingiza. Ila sasa mume wako sio ndo alete itikadi kama hivyo yani. Yaani anachukuliaje? Kwani hela ya kwake? Wewe hela si umetoa ya kwako wewe au?
Sio kwa hiyo lini?
Kasemaje sasa kwanza?
Yaani wewe acha. Yaani mimi kwa sasa hivi sina hata amani sana hiyo hela. Sina amani kabisa. Yaani pale nyumba nzima mimi imekuwa matangazo nadaiwa. Kwa hiyo najisikia vibaya.
Sikia, mimi hiyo hela nafanya mchakato, nafanya nitairejesha. Wewe hata usiwaze.
Sasa lini?
Usijali bwana, mtoto mzuri. Mimi labda nikuahidi ujue hapa kila nikianga. Sikia, wiki ijayo.
Basi fanya hivyo. Mimi hapa kama ni kweli umeniahidi wiki ijayo, atakaponiuliza tu hela yake lini, nitamwambia wiki ijayo.
Wewe waambie wiki ijayo, wiki ijayo uhakika. Na kweli tuna clear, tunamaliza.
Basi ndio maana nakupenda.
Sasa sema nini mtoto mzuri. Unajua yule mshikaji yule? Yaani sijui hata ulialakia nini. Yeye mwenyewe na mchakato nataka nikuweke ndani. Ni mtu believe kinachokwambia. Mimi nakuelewa kinoma. Kweli na mimi sinakwambia.
Wewe.
Ah, wewe unaenda kuchukuliwa na vibabu wale pale. Haeleweki.
Ni wasanii nyinyi. Mnajua kuweka wanawake ndani.
Hamna. Poa basi nisikukawize.
Enyewe mkishatoboa tu hapo ndo nasikia kama
Hamna.
Eh, poa bwana.
Haya poa.
Sikia.
Purity. Kidogo tu unaingia ndani kwangu unatia baraka.
Amna, nitakuja siku nyingine.
Wewe mtoto mzuri. Siku nyingine kitu gani? Twende ukatie baraka leo.
Lakini ningekuja siku nyingine.
Ah, kidogo na wewe.
Wewe Kikoti!